Ukiangalia gharama za mkaa mpaka unapokufikia, waweza kusema hakuna nishati rahisi ya kupikia kama mkaa, labda kuni alafu mkaa. Lakini kwa sababu tuko mijini hatuwezi kutumia kuni, tunatumia mikaa. Lakini mkaa ule ukiangalia gharama ya mti ule ulivyokuzwa miaka yote, lakini umekatwa kwa dakika 10, ukenda ukachomwa, ukapata mkaa ambao wewe unapikia. Miti ile inayokatwa miaka na miaka na miaka, matokeo yake ni haya tunayoyaona leo. Vyanzo vya maji vimekauka, unyevu uliokuwa ukiweka maji nchini haupo. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyanzo vya maji, na hivyo hivyo tunakosa maji sasa ya kutumia. Maji ni uhai, uhai wetu unakuwa matatani kwa sababu ya kuharibu mazingira. Niwaombe sana ndugu zangu, kwanza kutetea uhifadhi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini pili tujitolee kupanda miti kwa wingi. Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu.